Kwa jina mimi naitwa Jeni, nimetokea Tengeru. Namshukuru Mungu, Jumapili iliyopita nilikuja hapa kwa ajili ya mtoto wangu alikuwa anaumwa. Nilimpeleka hospitali wakasema ana upungufu wa damu. Lakini baada ya kukuja hapa na kuombewa kuanzia Jumatatu nikaendelea kumpaka yale mafuta niliyopewa na mtumishi nikampaka. Sasa hivi anaendelea vizuri.
Labda nikuulize swali, maiki ikiwa hapo hapo. Alikusumbua kwa muda gani?
Wiki 3.
Wiki 3.
Ndio.
Na madaktari wakasema kwamba mtoto anafanyaje?
Ana upungufu wa damu.
Ana upungufu wa damu.
Ndio.
Lakini ulipoamini tu kwamba Mungu anaweza, ikawaje?
Akapona.
Akapona. Kwa hiyo anaendelea vizuri.
Anaendelea vizuri.
Na kweli hata sura yake imefanya nini? Imebadilika kabisa. Amen. Mgeuze kwangu. Nyosheni mkono huku kwa ajili ya mtoto. Hata wewe si umejipaka? Unaanza kukaa vizuri. Sura yako inaanza kurudi tu. Na kweli shetani anataka kuchukua mtoto wako dada. Sasa ungefanyaje? Ile ndoto ulioniambia ndio ilikuwa maandalizi. Ile ndio ilikuwa maandalizi. Kwa hiyo ulipotokea kwenye ile ndoto, maana yake si wewe, ni Mungu alikuwa ndani yako kwenda kuwafukuza wale maadui kwenye ulimwengu wa roho. Hatusemi hapa. Alafu wanafanya watu wa inside, yani hapo ndani kwa ndani ndio wanafanya hivi vitu, lakini leo ni mwisho, haitatokea tena. Nyoosha mkono huku, nyoosha mkono ndio. Muombee mtoto na mama yake. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya uweza wako na nguvu yako pia. Natamka ya kwamba kuanzia sasa mtoto hataishiwa damu tena, kwa kuwa Mungu ameenda kumponya mtoto na hakuna kwa kuleta magonjwa kwake tena, na kutamkia shwari kuu. Shangilieni Bwana kwa makofi. Asante. Sasa ngoja basi, isiwe ndio mwisho wa kuja kwenye huduma. Usiwe kama mtu anafuata mikate tu mikate tu. Karibu.